Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limewatia mbaroni watuhumiwa watatu walioshiriki kumrubuni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Santilia wilaya ya Mbeya vijijini mwenye umri wa miaka 17 ili aweze kuacha shule, kutoroka na kuolewa na mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Chande Mwaigaga. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake anasema.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya sasa linawashikilia hao watu watatu ambao ni Nazareti Ndele, huyu ana umri wa miaka 50, Steven Mwaigaga miaka 29, pamoja na Faraja Mwaigaga, huyu ana miaka 26. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Igunda, wilaya ya Mbeya vijijini, kwa tuhuma hizi za kumtorosha mtoto mwanafunzi katika kutoka kwenye makazi ya wazazi wake au kwenye himaya yake aliyokuwa amepanga na kwa ajili ya kumpeleka kwa kijana kwa ajili ya kuolewa. Ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika kijiji cha Santilia, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Santilia, jina tunalihifadhi kwa sasa kwa ajili ya swala zima la upelelezi na kustahi utu wake. Huyu ana umri wa miaka 17. Huyu alikutana na huyu mwanafunzi mwanaume anayeitwa Chande Mwaigaga, na baada ya kukutana naye aliweza kumshawishi kuingia katika mahusiano ya kingono. Kwa hiyo Julai 20 mwaka huu, mtuhumiwa huyu Chande Mwaigaga aliweza kumfuata mwanafunzi huyo kwenye makazi yake aliyokuwa amepangishiwa na mzazi wake ambaye anaitwa Majaliwa Miston mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji cha Jojo Mbalizi, na alikuwa amepangishiwa kutokana na umbali uliopo kati ya shule na makazi ya nyumbani kwao wanakoishi, na hivyo huyu mtu alimchukua na kuishi naye kinyumba, kitendo ambacho ni kinyume kabisa na taratibu. Kwa hiyo Julai 27 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi, huyu Majaliwa Miston akiwa nyumbani kwake ndipo aliweza kupokea ugeni huu wa watu watatu ambao walifika pale kwa ajili ya kuja kujitambulisha kwa maana ya kutaka kuposa, wakiwa ni washenga, ili sasa waweze kutoa mahari kwa ajili ya kumchukua huyu binti. Na walifanya hivyo, akatoa hicho kiasi cha shilingi milioni 110,000 ambayo ni kama mahari, ng'ombe mmoja, mbuzi mmoja jike, blanketi moja na mashuka mawili. Kwa hiyo baada ya kufanyika kitendo hicho, taarifa zilifika katika kituo cha polisi cha Mbalizi, na ndipo hao watu waliweza kukamatwa wote kwa pamoja kwa kuwezesha kuozeshwa kwa huyu binti kinyume na taratibu na pia sheria za shule ya sekondari. Sisi jeshi la polisi tunaendelea kupokea taarifa zote za siri ambazo zinatolewa kuhusiana na masuala mazima ya ukatili kwa watoto wa kike, kuhakikisha kwamba katika mkoa wetu tunazuia na wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi tunawatia mbaroni.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikushukuru sana kwa kushiriki kusikiliza taarifa hii, lakini utakuwa umetenda vema na haki ukiacha komenti zako, lakini pia usisahau kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, na ni muhimu sana kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka kwa muda mwafaka. Asante, ndimi mpashanaji wako Anko Tom Mpanji. Bye bye.